Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika maelezo yake katika kupambania chama cha CCM akiwa kama katibu mwenezi wa chama cha CCM, makubwa na yale ambayo sio kuja kuyasahau katika maisha yake ni kunusurika na kifo kwa kuwekewa sumu, na imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakiwindwa sana, tena kwa Paul Makonda ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika chama cha CCM, lakini pia katika nchi ya Tanzania, katika kiongozi mwenye umri mdogo lakini pia mwenye ushawishi mkubwa, basi bila shaka Paul Makonda anaweza akashikilia nafasi ya kuwa kwenye rekodi ya kuwa moja ya kijana lakini pia na mwenye ushawishi mkubwa sana, akiwa kama kiongozi ambaye amekuwa na nguvu lakini pia na ile critical convincing power kwa watazamaji, lakini pia na watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakitazama kila ambacho amekuwa akizidi kupambania katika chama cha CCM. Sasa akiwa katika maelezo yake katika mkoa wa Arusha, na ikiwa yeye kama yeye ndo mkuu wa mkoa, akizidi kuwaambia na kueleza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazidi kuendelea katika baadhi ya watu ambao hajawafahamu, lakini pia bado hajajua waliokuwa wanamtafuta na kujaribu kuhakikisha kabisa kwamba aweze kumuua ili mradi aweze kupotezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nafikiri sio jambo ambalo linaweza likawa geni sana masikioni mwako katika upande wa viongozi wa kisiasa kuweza kuwindwa wao kwa wao, kwa sababu kumekuwa na mchafuko na vita za chini kwa chini, wao kwa wao bila ya kujuana. Kwa hiyo kumekuwa na ule uchu madaraka kwa kuzidi kumuona kwa nini huyu anafaidi na kwa nini huyu anapata sana, au kwa nini huyu amekuwa akipendwa sana katika chama cha CCM. Hivyo katika changamoto kama hizo hapo ambazo zinazidi kuendelea katika vyama hivi ambavyo ni chama cha Chadema lakini pia na chama cha CCM. Tukutane kwenye ushauri, maoni hapa na pale kupitia channel yetu pendwa.